Ilivyo ada tu Uswahilini, yani mtaani. Alicheza kwenye timu za mtaani akiwa kijana mdogo kabisa, lakini klabu ya Top Flight ambayo ilimtambulisha ndani ya ligi kuu ya Ghana ilikuwa ni International Allies, kiufupi wanaita Inter Allies. Hii ni miongoni mwa klabu zenye upinzani mkubwa ndani ya ligi ya Ghana, klabu ambayo imetoa nyota wengi, ndio timu ambayo aliwahi kupitia pia Victorien Adebayor, huyu ambaye alitrend sana na USM Gendarmerie, alienda pia Black Stars na inaelezwa kwamba ameshaachana na Black Stars. Sasa huyu amepitia pia kwenye kikosi hicho kwa maana ya Inter Allies. Alicheza Inter Allies, lakini season mbili alicheza, performance ilikuwa nzuri. Season yake ya pili ndio ile 2019 2020 ambayo ndani yake ilikuwa na COVID, kama utakumbuka hapo, akiwa na umri wa miaka 18, ndani yake ulikuwa na COVID-19, ilikuwa corona ilikuwa imeenea sana maeneo mbalimbali ya dunia na ligi nyingi zilivunjwa. Sasa kwa upande wa Ghana ligi ilivunjwa, lakini tayari ilikuwa wameshacheza mechi 14. Katika mechi 14 hizo huyu bwana alihusika mechi 12, kwa maana ya 11 alianza, moja alitokea bench na alishinda man of the match katika mechi moja. Sasa hiyo sio story kubwa. Story kubwa, baada ya season ile mambo kwenda tofauti, huyu mwamba alichukuliwa na klabu ya HB Koge ya kule nchini Denmark. Yes, na walimuona wapi? Walimuona katika mechi ya kirafiki ambayo alicheza Inter Allies pamoja na miamba hiyo kwa maana ya HB Koge. Alipofika Denmark mambo hayakwenda vizuri sana, alistruggle kupata nafasi ya kucheza, lakini mambo yakaenda tofauti, wakamtoa kwa mkopo kwenye timu nyingine, baadaye wakamrudisha tena nyumbani. Akaenda pia Falme za Kiarabu kucheza kidogo, akarudi tena nyumbani mpaka pale mkataba wake ulipovunjwa. Na baada ya kuvunjwa kwa mkataba wake, Frank Kwabena akawa anataka kurudi nyumbani kwa maana ya Afrika kuja kuanza upya. Timu nyingi zilikuwa zikimhitaji, hususan klabu ambayo ilikuwa inaripotiwa kwamba katika hatua za mwisho kumsajili ilikuwa ni Coton Sport de Garoua ya Cameroon. Hawa ndio walikuwa wanaonekana kwenye race wako mbele kweli kweli ya kuweza kupata huduma yake, lakini mambo yakaenda tofauti na akatua Singida Black Stars. Yes, tunakwenda kumwangalia ndani ya Singida Black Stars, lakini kabla ya hapo nikukumbushe tu kwamba nyota huyu alikuwa anaunda kikosi cha Ghana chini ya umri wa miaka 20 ambacho kilicheza fainali za AFCON chini ya umri wa miaka 20, fainali ambazo zilifanyika nchini Mauritania, na mechi ya fainali walicheza kati ya Ghana dhidi ya Uganda. Yes. Sasa performance nzuri ambayo alionyesha kwenye ile tournament, miongoni mwa vitu ambavyo vilimuongezea CV tu, lakini ndani ya Singida Black Stars amefika, amekuta Singida Black Stars ina quality nyingi kweli kweli, kuna wachezaji wengi ambao walikuwa bora. Huyu kumbuka ni center back, ni mlinzi wa kati pure, mlinzi wa kati. Baada ya kufika ndani ya Black Stars alikutana na walinzi wa kati wengine wengi, the like of Kennedy Juma, akakutana pia na Edward Charles Manyama, alikutana na Anton Trabitra, wote hao wako pale na wengineo. Baada ya kuingia aka challenge moja kwa moja mazoezini tu, kocha aliona huyu ana kila sababu ya kwenda kuanza kwenye kikosi cha kwanza, hivyo akaenda kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha Black Stars kwa maana ya Singida, akawa anazima pale kama center back. Amecheza pale, alimtoa nafasi ile, alimtoa Anton Trabitra. Daraja la Anton Trabitra wengi tunalifahamu tangu akiwa na ASEC Mimosas ya Ivory Coast, alikuwa na performance nzuri kweli kweli, na misimu miwili nyuma ilikuwa miongoni mwa nyota au silaha muhimu za ASEC Mimosas katika michuano ya kimataifa hususan ligi ya mabingwa Afrika mpaka wanacheza hatua ya robo finali, ilikuwa ni pamoja na Anton Trabitra. Anacheza robo finali baada ya kutolewa na Esperance de Tunis. Shughuli yao iliishia hapo kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty, lakini miongoni mwa vizingiti ilikuwa ni pamoja na huyu Anton Trabitra, lakini ilibidi ampishe Frank Kwabena Assinki aingie kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo aliingia pale, alikuwa anacheza na Kenneth Juma, lakini baadaye kocha wa Black Stars David Ouma alimbadilisha majukumu. Of course ni nafasi ambayo anacheza ya ziada, ni fullback namba 2, lakini sio eneo ambalo analicheza sana. Hivyo alibadilishwa majukumu na coach na kumpeleka pembeni akacheza kama fullback right, eneo ambalo alikuwa anacheza Ande Kofi Cyril. Yes, sasa Andy Kofi Cyril ni fullback moja bora kweli kweli ambaye alitokea Ivory Coast na yeye kwenye kikosi cha ASEC Mimosas, lakini tutakumbuka kwenye CHAN ya 2023 iliyochezwa Algeria. Huyu kwa maana ya Andy Kofi Cyril pamoja na Yao Kouassi Attohoula walikuwa wakicheza katika position moja, kwa maana wote walikuwa ni mafullback wa kulia, lakini kocha wa Ivory Coast alidiriki kumtumia Kwabena amini Andy Kofi Cyril acheze fullback ya kulia, na huyu Yao Kouassi Attohoula akambadilisha majukumu na kumpeleka kama fullback wa kushoto. Lengo kuu kupata cream, kupata ubora wa Andy Kofi Cyril. Hapo najaribu kuonesha tu fullback Andy Kofi Cyril ambaye yuko ndani ya kikosi cha Black Stars Singida. Kwabena Assinki amekwenda kumpoka namba yake kule kule anakocheza. Alikwenda kumpoka namba yake kwa sababu hawakuridhishwa na kiwango cha Andy Kofi Cyril, uwezo wake wa kazi yake msingi, kwa maana kazi ya kiulinzi hawakuridhishwa naye, hivyo ilibidi Assinki ahamishwe upande wa kulia. Kwa hiyo ilikuwa inategemea wiki anaweza kucheza kulia, wiki anacheza kama center back. Maana yake ni maeneo mawili ambayo anaweza kuyacheza kwenye ustadi wa hali ya juu. Huyo ndio Kwabena Assinki Frank. Sasa huo ndo wasifu wake, ingawaje kwa udogo, kwa uchache, tusipotezeane muda, lakini ndani ya kikosi cha Young Africans, Yanga wanakwenda kunufaika naye vipi? Na je, anaingia kwenye kikosi cha kwanza? Kwa mtazamo wangu, kwa kikosi cha Young Africans, hii ni miongoni mwa deal nzuri ambayo wameifanya. Kwa nini? Kwa sababu wataenda kunufaika naye katika nafasi zaidi ya moja. Uwezo wa kucheza kama center back, half back four kwa maana nambari 4, uwezo wa kucheza kama full back right nambari 2. Young Africans tayari katika eneo lao la ulinzi wa katikati ni eneo ambalo hawana stress, limejitosheleza. Wana Dickson Job ambaye performance wise no doubt performance yake iko mbali. Wanaye Ibrahim Bacca, performance yake iko mbali kweli kweli. Wanaye Bakari Nondo Mwamnyeto kama replacement, kama mbadala wao, kama spare. Lakini kuwa na Kwabena Assinki, huyu ni nyota ambaye trust me, ni nyota ambaye anakwenda kuchallenge kabisa. Yaani ni nyota ambaye anaweza kupata nafasi.